Huyo unayekaa naye hapo usimuone hivi kama katulia hivi ukafikiri yuko serious. Hiyo ni staili tu ya kukaa. Lakini kiumbe kinaitwa mwanadamu hakijawahi kuwa serious. Na ndio maana kinakutesa, kwa sababu wewe ulitegemea kiwe serious alafu hakiko serious. Ndio maana unaumia wakati wote kwenye moyo wako, swali la why halikosekani. Kwamba why anafanya hivi? Why imekuwa? Why, why, why? Jibu ni kwamba hicho kiumbe unachokaa nacho hakiko serious. Hakijawahi. Kwa hiyo stress zote unazoteseka nazo ni kwamba unakuwa serious katikati ya watu ambao hawako serious. Kwa ndio maana wanaumiza kichwa chako. Wewe angalia mabinti na vijana ambao mko kwenye stress, kwa sababu nazungumza stress chanzo chake. Kuna stress zile za uchumba. Kuna wachumba mko hapa ambao mko na wachumba wenu. Moja ya kinachofanya mchumba wako akutese ni userious wako. Uko serious naye, yeye wala. Wewe ndio unateseka. Unaamka asubuhi unategemea ukute message. Imekuuliza umeamkaje? Nini unakuta wala. Unasema na mimi simsalimii mpaka nisalimie. Unakuta saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Unajiuliza, hivi yuko serious kweli shwari? Yuko serious kweli? Tudada twingi twa Kenya tunapenda kutumia neno shwari. Hivi kweli yuko serious shwari? Mpaka saa hizi saa 6. Mwingine anakupigia simu, pastor, hebu imagine mimi niko na fiancé sasa hivi ni saa 8, hajanitumia message kutoka asubuhi. Hebu imagine shwari, hebu niambie pastor, hebu niambie hivi kitokea namna hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha umedate na kiumbe hakiko serious. Lakini sio kwamba hakupendi, sio kwamba hana mpango wa kukuoa. Ana mpango na anakupenda hivyo hivyo asivyo serious. Amen. Pastor, ukifikiri unaongoza watu walio serious, utakuwa unateseka kila siku. Kwa sababu kuna wakati unahubiri alafu memba yuko WhatsApp. Wewe umeandaa mahubiri wiki zima, umeomba, umefast, ukamhubirie, yeye yuko WhatsApp. Unajikanyaga, amen. Amen. Piga makofi, anapiga mgongo. Alafu anacheka. Anamuonyesha na jirani yake. Wewe umekazana, unahubiri, una sweat na kusweti. Watu wako kwenye kikao ndani ya kanisa. Wanaendelea Raila na Ruto, Raila na Ruto, Gachagua. Jamani, utulivu ya. Alafu umesikia kwamba kanisani. Unajiuliza kwa nini wasimalize ibada wakajadili nje? Kwa unaweza ukafukuza watu, hey, fulani toka, toka. Hamuna. Waulize walimu wa praise. Kuna wakati mnapatana tufanye mazoezi saa 11, si ndio? Mwalimu yuko hapa saa 11 hapa. Member praise hawapo. Alafu wanampigia simu, wako Nairobi ndio wanaondoka na matatu. Wanasema kuna watu wamefika hapo. Anasema hawajafika, anasema shwari, kwa kweli watu hawako serious shwari. Yaani yeye anayesema watu hawako serious ndo anatoka Nairobi. Mlisema tutafanya mazoezi mpaka saa 2. Mwingine anakuja saa 2 kasorobo. Unamuuliza, mbona umechelewa? Anasema, hey, unashangaa kuchelewa? Shukuru nimekuja. Shukuru niko hapa. Unaweza ukasema mimi kuanzia leo mimi sio mwalimu tena na resign. Hapana, koma nao.
Hawa ndio viumbe ambao Mungu amekupa uwafundishe, ukae nao, lakini ujue hawajawahi. Hawajawahi. Kinachokutesa mama, ulifikiri mume wako we serious. Sisi wanaume hutujui tuwe serious kwa kitu gani? Sisi kuishi na sisi ni msalaba mwingine. Kwa sababu mama uko umekuwa serious kabisa. Wala unakuta yeye mume wako wala. Umepambana jikoni, umepika, umelia na machozi yote, umelia, umepika chakula, unakileta mezani. Ukifikiria atasema mke wangu asante, asante. Ndio kwanza yeye yuko kwenye TV. Unajaribu kugonganisha na masahani ya mshitwe. Utasikia mnanipigia kelele. Unaenda kumwambia pale chakula tayari. Baba nani, chakula tayari. Nakuja. Chakula kinapoa. Hey! Sasa unajiuliza. Yaani mimi nimeteseka. Nilitegemea afurahi. Lakini unaenda kumbembeleza kuinuka. Unamnyenyua, unamnawisha, unamchukulia sahani. Unakuta bado amekaa kama mdoli wa kuuzia nguo, yuko hapo. Inabidi tena umuulize nikuchotee chakula. Unachota, unaweka, anakwambia umeweka kingi. Haya, unapunguza, umepunguza sana. Yaani mpaka unajiuliza hivi mimi kuwa na kiumbe hiki, hivi nilikosea wapi? Nilikosea wapi? Wewe uko serious wakati chenyewe hakiko serious. Amen. Baba unafikiri mke wako yuko serious? Wamama wa bibi hawa hawajawahi kuwa serious. Ni viumbe wanaoishi ulimwengu wa kwao kabisa, sio huu tunaoishi. Nilikuwa nawafundisha watu mahali fulani, nawaambia mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, chenyewe kina present na future. Yaani ukimfanyia jambo leo, baada ya lisali moja hilo lime expire, halimo kwenye hesabu. Na usimkumbushe kwamba nili. Hakuna kitu mwanamke hapendi kusikia kama nili. Nilikununulia wiki iliyopita, nilikupa hela jana, nili. Hiyo kitu hawataki kabisa. Wao wanataka nina, wanataka nina na nita. Ndio maana wa baba, kuna wakati humwelewi mke wako, unafikiria kama ni kiumbe hakina shukurani. No, hivi ni viumbe kutoka sayari nyingine. Ukimpeleka shopping, yani anapochukua vitu, shusha hiyo gauni, shusha hiyo nini, leta hichi kiatu, leta huu mkoba, leta hii kikoi, leta hii sijui nini, akavikusanya. Akifika pale sehemu ya kulipia, kila nguo ikilia te imeexpire, te imeexpire, te haimo kwenye hesabu, te kwenye, yani anakusanya nguo ambazo kwake ni used. Anaenda kwa gari azihesabiki. Mkiwa kwenye gari anaanza sasa kukwambia future, kwa sababu hiyo past imepita. Anakwambia sasa kuna duka moja nilipita mtaa wa Kenyatta, Kenyatta Street, ile ndio ina magauni, achana na haya, ile ndio ina magauni. Unajiuliza kwa nini ukunipeleka hayo mwanzo? Haya yameexpire. Kuna wakati mke wangu alikuwa analalamika, tupo room tunapiga story, anasema yani mimi nguo zimeisha. Nikamwambia mama, huku chumbani mimi nashindwa hata kupita kwa sababu ya mabox box yako. Nikiangalia humo juu mpaka ukuta huonekani.
Ni magauni yamepangana, ni mabox, ni masanduku. Unasema nguo, anasema ziko wapi? Ziko wapi nguo? Namuuliza, haya mabox yote haya umejaza ni magauni matupu na manini mengine ulivaa mara moja kwa mwaka. Anasema mimi na nguo mimi. Katika wake za watumishi ambao hawana nguo, mimi. Wakati kule chumbani tunajigonga kwenye mibegi yake imejaa nguo. Twende mama. Haya, peleka. Nunua, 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 fanya shopping, fanya shopping. Tunafika nyumbani. Anasema wakati ule tunapita pale, ulimuona mama mmoja hivi alivaa gauni fulani hivi. Sijui kama ulimuona, ambaye mimi nilikuwa naendesha gari. Sasa yale ndio magauni sasa. Maana yake yote tulionunua haya. Ndio maana wanaume, kama umeokoka wokovu wa kuacha dhambi, okoka na wokovu wa kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke. Unasikia rafiki yangu? Lazima ujue hawana past. Ndio maana unaweza ukampa 100,000 leo. Unaniangalia mzee ndio ukampa leo. Kesho akakuomba 1,000. Ole wako useme huna. Ole wako useme huna. Sasa mimi nakuomba 1,000 tu. Unaninyima. Jana umempa ngapi? Leo anaomba 1,000, umesema huna. Sasa unampa nani kama huna watu wengine? Unampa nani? Jamani, jana ukisema jana hilo ni kosa kubwa. Hataki kusikia jana, anataka kusikia present. Kwa hiyo kama unafikiri viumbe hawa tunaishi nao wako serious, unajisumbua. Ndio maana unaleta nyama iko na bones ndani, mifupa. Anakuambia kwani uliwaambia unafuga mbwa? Unawaambia kwani mifupa hii, mifupa hii. Kesho unajitahidi kununua steak. Kama ile pale tunakulaga pale Kanani pale. Panaitwa nini? Isinya. Steak kabisa, unafuata Isinya. Unaleta. Anakuambia, nyama kama haina bones, supu yake sio nzuri. Supu inataka kuwe na mifupa. Mifupa jana alikataa, leo imekosekana, anakataa. Unaweza ukazira, ukasema sileti nyama kuanzia leo, mimi sifanyi hiki. No, wewe endelea kuleta mifupa, siteki, mifupa, siteki. Kwa sababu kiumbe hiki hakijawahi kuwa serious. Wewe mletee tu zawadi, leta zawadi yoyote, usikate tamaa. Unamletea leo gauni, anasema hii gauni hata mama Pastor Lucy anaro. Kwa tutakuwa kama tunavaa uniform. Ukileta gauni lingine utasikia, umewahi kuliona kama hili mama Rusi anavaa kama haya? Ukiona mama Rusi havai haya, ujue hayo fashion imepita. Tafutaga kama haya. Yaani ulitafuta lilovaa kesi, ukatafuta ambalo hajavaa kesi. Hawa ndio viumbe, usikate tamaa. Usizire. Usiseme mimi nakuwa na makasiriko, mimi nakuwa na kisirani, sasa ataona, simletei gift, simletei nini. Wewe. Yaani ukiona kichwa kimevurugika, zama kwenye shetri. Uimbe kawimbo, mtuliza bahari, ulituliza mawimbi yako hapa Baba, nitulize Baba, nitulize Baba. Jiimbie kawimbo hakana manoti, akawezi kuingia studio, lakini katulize bahari, kwa sababu huyo mke ni bahari. Kuna wakati atakuja na mawimbi, huyo mume ni bahari. Kuna wakati atakuja na mawimbi. Hao watoto ulio nao ni mawimbi viko hapo. Kuna wakati vitasukuma imani yako, vitasukuma wokovu wako, vitasukuma maisha yako. Unafanyaje? Kuna wakati vitoto vinakuletea wimbi, dhoruba. Unakuta tu kitoto ndi kimekuja na mimba. Ai. Kwenye jamii una sifa, watu wanakufahamu, watu nini? Wimbi ndi. Unafanyaje?
Mwisho unasahau hata kama umeokoka, unasahau kama ni mwana maombi, unaanza kutafuta panga liko wapi, unataka kupeleka wapi? Mwamshe aliyelala huko. Mwambie Bwana Yesu, mimi peke yangu sitaweza. Kwamba pamoja na aibu hii, tuliza moyo wangu, siwezi kuacha kanisa, siwezi kurudi nyuma, nitaendelea kusonga mbele. Sasa kuna watu wanasema sasa kama mwanangu ndi, sasa kuna haja ya kwenda kanisani. Sasa mimba ya mtoto na Ukristo wako vimekutania wapi? Mwisho unaanza kuzira kanisa, unaanza kufanya nini? Mwingine ndo baba mmoja alifukuza mtoto wake kabisa. Sisi kuona hapa nyumbani na kuchinja. Katoto kakaona kwa kukimbilia akana. Akasema baba ni kama wanaelewana na Mgogo. Kakaja. Baba, tena tukiwa na makosa, tunaitaga vizuri. Daddy. Daddy. Nini? Nimekosea. Nini? Nilikula chips zikanila mimi. Kwa hiyo umeliwa na chips. Kwa hiyo basi ndio nimeshiba. Baba anajiuliza nimeshibia wapi? Maana nilitegemea chips zipikwe nyumbani na harusi na nini ndio nishibe. Sasa nimeshiba bila. Kwa hiyo mama baba amenishikia panga. Sasa mimi kwa kwenda sina. Na yule aliyekupa chips hataki kusikia jina langu. Amedelete na namba. Si unajua wanaume wana dhambi nyeusi. Anampa mtoto watu mimba alafu anaikataa. Na wengine mko hapa mnaniangalia wapole kama mamba. Kwa sababu mamba akiwa kwenye maji unafikiri bonge la mtu aliyeokoka. Unaweza kusema mamba ni born again wakati ametulia. Macho yanazunguka hapo juu. Ni kama yanasema haleluya. Zuba hapo sasa hutajua mguu uliondoka saa ngapi. Nikamwambia twende. Tukaenda. Tunafika tu pale nyumbani akaniona niko naye. Akasema mchungaji, nakuheshimu. Na kukata pamoja naye. Nikamwambia wewe usinitishie nyau, mimi ni mtu mzima. Sitishiwage nyau. Nikamwambia binti baki nyuma kidogo. Akasema sasa nakuja uanze na mimi. Nikamwendea. Kashusha panga lake. Nikasema tuingie ndani. Tukaingia. Nikasema kabla kukata panga hatukukatazi. Lakini kabla hujakata nataka ujibu maswali yangu vizuri. Ujibu kwa uaminifu. Akasema amechuki, hasira ziko hapa. Pigwa na mawimbi kweli kweli, chombo kimejaa maji. Nikamwambia hebu rudisha mawazo nyuma. Unaweza kurewind ukafika mpaka shule? Akasema rewind. Umefika shule? Umemaliza? Umepita pita huko na wale mabinti uliokuwa unacheza nao? Vipi? Uliwacha salama? Hakuna ambaye ulimpa mimba ukakataa? Akasema, watatu. Watatu uliwapa mimba. Kwa hiyo ulipowapa mimba wazazi wao wakaweka sherehe, alafu wewe ndio ukawa master of ceremony kwenye hiyo sherehe yao. Hapana, wengine walifukuzwa, wengine Na wale watatu uliowapa mimba ndio mmoja wapo ndio mke uliyemuoa? Hapana, nilikuja kuoa mwingine tu. Kwa hiyo wale wote uliwacha tu. Nikasema Biblia inasemaje Wagalatia 6? Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nikasema sasa mbona mavuno yako nayashikia upanga kabla hayajakomaa? Akasema unamaanisha nini? Nikasema kama wewe uliharibu watoto wa watu na wewe ulitegemea usalama wa watoto wako utakuwaje? Nikasema hujaona kama dhambi iliyompata mtoto wako wewe ndio mpanzi? Nafikiri ni kweli. Nikasema sasa tuendelee na panga. Nikamuuliza hilo panga lianzie na shingo ipi? Shingo yake au yako? Mwite. Nikamwita. Akasema mwanangu, haya yote nimesababisha mimi. Nimelipwa dhambi yangu ya kuharibu watoto wa watu. Dhambi imeharibu mtoto wangu. Mwanangu nisamee. Wakakumbatiana wakasameheana. Mtuliza bahari akaingilia kati. Unajua Ngoja nikwambie, ingawa nikisema hivi watu wanasema Mgogo unalea ubovu. Hivi mnavyoniona mimi ni wakulea ubovu mimi. Injili yangu ni ya kulea ubovu. Watu wanasema kama mimi ni katili, lakini sio katili. Kwa mbali kuna kauchungaji. Kwa mbali kuna kauchungaji. Kuna kauchungaji ndani yangu kwa mbali. Nawaambiaga watu, sio kila mtoto anayepata ujauzito nyumbani ni malaya. Sio kweli. Na kwa taarifa yako, najua wote hapa mtakubaliana na mimi, lakini uzuri wake mmelipia hoteli na nitarudi nyumbani. Ngoja tu niwaambie ukweli, sio wote. Wengine ni ulimbukeni. Mnafahamu ulimbukeni? Niliwahi kuambia maana ya ulimbukeni. Ulimbukeni ni kama mtu unapata kitu kwa mara ya kwanza, kitu ambacho hukukitarajia, alafu kinakuondolea ufahamu. Wale ambao mnamiliki magari, mara ya kwanza kumiliki gari, jamani, namtolea huyu mfano, ni rafiki yangu, hawezi kunichukia, na hata akinichukia hana namna. Hivi mara ya kwanza kuendesha gari ulijisikiaje? Raha sana. Ulishusha na kioo ili watu waone, na ukawa ulishusha vyote na ukawa unashangaa kwa nini watu hawakushangai. Mke wangu wakati namfundisha gari anaendesha hivi, akawa anaangalia watu. Akasema wewe utagonga. Akasema naangalia kama wananiona. Alafu ameenda mbele anasema hivi, kwa nini hawanishangai? Kwa nini hawanishangai? Nikamwambia wenzio walijifunza zamani, wewe ndio ulikuwa bado. Ndio maana hawaoni cha ajabu mtu kuendesha gari. Hapana, walipaswa wewe wananishangaa. Nikasema basi piga honi wa kushangai. Akasema wameniangalia. Wameniangalia. Kwa hiyo sio kila wanaopata ujauzito ni malaya. Wengine ulimbukeni kwamba kwa sababu ya mwaka mpya tuna celebrate, kwa hiyo na celebrate tu kwa ajili ya mwaka mpya. Ndio hiyo unakuwa mwaka mpya, unakuwa mpya. Wengine wanasema tunamaliza shule, graduation, kijana tulisaidiana hesabu na sayansi na nini, basi tuagane, tuagane, wanaagana. Wengine tu nini nini nini, anajikuta mara moja tu, ile ile mara moja amebeba ujauzito. Kwa taarifa yako, malaya hawapatagi mimba, ni wazoefu, wanajua kuzikwepa. Kijana mmoja akasema, mchungaji, nimempenda msichana ila tatizo amewahi kuzaa. Nikasema huyo ndio wife material. Akasema kwa sababu gani? Nikasema kwa sababu angekuwa na kichwa kibovu angetoa mimba. Kama alitunza hiyo mimba mpaka kazaa, na watoto wako wako salama, na watoto wako watatunzwa mpaka tazaa. Huyo ameonyesha moyo wa ubinadamu. Niliwahi kumsaidia na binti mmoja anasema, mimi mama sitaki kumuona na nini, alinifanyia kitu kibaya, mimi sitaki kabisa, mimi nimemfuta, nimemdelete. Nikamuuliza alikufanyia kosa gani? Akasema unajua mchungaji, imagine. Yaani mimi nimezaliwa sijui na miaka si miwili, akanipeleka kwa shosho, kwa bibi. Bibi ndo akanilea, akanisomesha, nimemaliza. Eti mama ndo anakuja saa hizi anasema my daughter. Nimesema shut up. Nimemwambia kuanzia leo wewe sio mama, nimekukataa kwa sababu uliniacha kwa shosho. Nikamwambia wewe binti ni mjinga katika wajinga wa kwanza. Akasema kwa hiyo unamaanisha nini? Nikasema katika wamama wenye akili ni mama yako. Akasema nani? Huyu aliyenia. Nikasema tulia. Tuliza mawimbi kwanza, tulia. Nikasema mama yako kama singejali uwepo wako, kwanza angetoa mimba, tusingekuona hapa. Pili, alijua anakokwenda sio salama kwa mtoto wake, akakupeleka sehemu salama, kwamba utalelewa na shosho, utakuwa vizuri. Alimfahamu mama yake alivyo na malezi mazuri kuliko yeye, na kwa sababu alikuona wa thamani, akakupeleka na wewe ukalelewa na mama wa thamani, uje uwe na maisha ya maana. Alijua anakokwenda anaenda kufanya ujinga ujinga tu, na wewe hakutaka hivyo, akakusalimisha, akakuweka sehemu salama.
Nikamuuliza, umewahi kusikia wamama wanaotupa watoto chooni? Akasema eh. Umewahi kusikia wamama wanaonyonga watoto? Akasema eh. Umewahi kusikia wamama ambao wananywesha sumu vitoto kwa sababu baba yao amevikataa na yeye anakinywesha kife? Eh. Lakini mama yako alifanya hivyo? Akasema hapana. Kwa sababu gani? Aliona thamani ya maisha yako, akakupeleka sehemu sahihi. Nikamwambia kuweka pesa benki hakumaanishi unazichukia. Unafikiri kwa nini wamepiga makofi? Sio kwamba nimeongea point. Time is over. Simama. Eh? Mnakata rufaa au? Simama. Sasa kwani mimi ndo nimeseti? Kwani mimi ndo nimeseti yale masaa? Wangapi wanasema aka kasomo ni katamu? Mpaka hata lisali moja hujaliona. Kwa makisio unafikiri nimehubiri muda gani? 20. Sio 20. Lisali zima. Bado dakika mbili za maombi. Hallelujah. Lakini pointi yangu ya leo, kesho tunaanza kuchambua namna gani tunatoka hapo. Pointi ambayo nilitaka leo uondoke nayo. Najua unapitia vipindi vigumu. Najua unaishi na watu ambao hawako serious. Najua kuna watu ambao uliwapa moyo wako. Najua kuna watu uliwatrust, uliwaamini kabisa hapo kwenye familia. Ulifikiri ni watu sahihi kwako. Lakini wamekutibulia mawimbi, wamekuletea nini kimbunga, mpaka unafika mahali unachanganyikiwa. Usichanganyikiwe, mtuliza bahari yupo kwenye sheti. Yaani ndio maana nilikwambia wakati tunaanza semina, nilikwambia ukivurugwa sana usikimbie kanisa.
Umekuwa ukifanya katikati ya
Hapa ndipo alipomtuliza bahari. Hapa ndipo alipomtuliza mawimbi. Kwa sababu dunia tunayoishi, tuko baharini, tunapigwa na upepo. Kuna wakati unatulia, kuna wakati unapigwa, kuna wakati unatulia, lakini huna kimbilio, huna msaada zaidi ya huyu aliyelala kwenye sheti. Kuna wakati tunajisahau kama vile uko peke yako. Hauko peke yako kwenye hicho chombo cha familia, chombo cha familia, hauko peke yako. Ni kweli wote wanaokaa nao hapo wanakusumbua, wanakupa shida, lakini yuko mtu mwingine ambaye mkimwamusha atatuliza maisha yako, atatuliza familia yako, atatuliza mambo yaliyokushinda. Wewe huna kimbilio lingine. Umetumia akili, vitu vingine vimeshindikana. Umetumia mbinu, imeshindikana. Umefanya vitu kwa namna fulani, vimeshindikana. Leo nataka nikwambie, tutamwamusha yeye aliyelala kwenye shetri usiku wa leo, tumwamushe huyo. We unajua mawimbi yaliyo kwenye ndoa yako, yaliyo kwenye familia yako, yaliyo kwenye uchumba wako. Hebu mshike mtu wa kwanza wa kushoto huko, hebu mshike mkono jirani yako wa kushoto na wa kulia. Shika huyo your neighbor. Leo usijiombee wewe, leo muombee huyo uliyemshika. Ombea Mungu atulize kama kuna dhoruba kwenye maisha yake, kama kuna dhoruba ya misongo ya mawazo, kama kuna dhoruba ambayo shetani anaipitisha kwenye moyo wake, imemvuruga paka amekataa kanisa, paka hana amani, paka familia yake imekuwa kama kero na mateso kwake. Hebu ita huyo mtu aliyelala kwenye shetri. Mwamushe Yesu kwa ajili ya hiyo familia. Mwamushe Yesu kwa ajili ya familia yake. Mwamushe Yesu kwa ajili ya watoto wake.